Na mtumishi wa Mungu Harun Waston Zoravo. Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amen.
Bana, umewaka sana mzee.
Glory to God.
Sasa hivi Zoravo, pengine una designer wako
Ah, ni neema tu. Nakutana na watu wananivalisha, lakini mainly navalishwa na Wekisha, Wekisha Designs, na navalishwa na Iman Casual pamoja na Malipula Suits.
kisha design. Okay?
Yeah.
Hawa watu wanakuvalisha.
Yeah.
Sawa, tumeona leo umekuja kuhudumu jukwaa moja pamoja na Mercy Chinwo kutoka nchini Nigeria. Unamzungumziaje kwanza kwa haraka haraka Mercy Chinwo?
Mercy Chinwo ni mtumishi wa Mungu ambaye ana neema ya Mungu kubwa. She's an international minister. Hiyo ni neema. Sisi bado tunamwamini Mungu na hizo level tumeanza taratibu, Mungu anatupeleka hatua kwa hatua. So I am here not only to lead people in praise and worship, but I'm also here to learn. I'm here also to honor, kuheshimu neema ambayo Mungu ameweka kwa mtumishi wake Mercy Chinwo.
Okay?
Yeah.
Na pengine tutegemee chochote kutoka kwako wewe na Mercy Chinwo?
I figured maybe ni mapema sana kuongea.
Okay.
Yeah, mimi ni mtu ambaye naamini katika mchakato. Yes.
Nishati mchakato umeanza.
Yeah, if Mercy Chinwo ameweza kuja hapa, maanake ana uwezo wa kuja tena hapa, ama mimi nina uwezo wa kwenda aliko.
Okay.
So it is possible.
Okay, sawa. Yeah, tell us experience ya muziki wa Tanzania. Tunaona sasa hivi unakuwa sana East Africa, mialiko imekuwa ni mingi sana Kenya, Zoravo.
Mungu anafungua milango.
Okay.
Mungu anaangalia watu walio tayari ili awatumie wapeleke ujumbe ambao wanautaka yeye. It's not about how I feel or si tu kwa sababu ya kile ambacho nataka, ila ni kile anachotaka yeye. So akikutana na watu ambao wako tayari wawe kama vyombo awatumie, atawapeleka popote ambako wanataka kuwapeleka.
Okay.
Yes.
Yeah, nilimuuliza nani John Kavishe hapa alipita.
Yes.
Baba ni maombi yangu ni wimbo ambao pengine anaupenda sana Dr. Sara. Kaenda nchini Kenya kwa zile ibada zake za monthly zile.
Yes.
Yeah, watu wengi weekly every Tuesday, yeah.
No, weekly. Every Tuesday. Yeah.
Wengi walitahamaki kwamba huu wimbo ni wa John Kavishe featuring Zoravo, ila the person who was singing the song alikuwa ni Zoravo.
Ndio.
How is it?
Collaboration ziko kwa ajili ya kuupa nguvu mwili wa Kristo. Tunashare neema. John Kavishe ana neema kubwa ya Mungu na mimi Mungu amenipa neema, ni kwa neema mambo yote hayo. So ukijoin hiyo nguvu, ufalme wa Mungu unaongezeka na unatanuka kwa nguvu zaidi. Yes.
Okay.
Tumeona kama ambavyo Power Day imepokelewa, mwitikio ni mkubwa, matokeo pia ibada yamekuwa mazuri. Wazo kwanza la kuja na Power Day season 1 na ukaja pia na season 2.
Yes. Yes.
Ilitoka wapi wazo?